Moyo wote wenye kutambua shukurani, lakini pia kutambua thamani ya mtu ambaye yupo duniani lakini alikufanyia wema wowote ule, yawezekana ukawa ni moyo unaweza ukawa na thamani kubwa sana, kwa sababu anayetambua shukurani anajua ni thamani gani anatakiwa kumpatia mtu mwingine. Lakini tukirejea hapo hapo, unapokuja uadui wa marafiki waliokuwa na ukaribu mkubwa sana, wanasema uadui huo unakuwa mbaya kuliko maadui ambao walikuwa maadui kitambo na wakaja kurafikiana. Ni rahisi sana rafiki yako kipenzi akawa adui wa kudumu, kama ambavyo imekuwa ni rahisi kwa adui yako kuwa rafiki yako. Mambo mengi yamekuwa yakijitokeza katika mitandao ya kijamii kuhusiana na pande mbili ambazo kiuhalisia, kiukweli kabisa zimekuwa zikivutana, japo upande mwingine wanasema mmoja hatendewi haki kwa sababu analinganishwa ama anafananishwa na mtoto wake kwamba alimtengeneza kwenye game. Lakini upande wa pili nao wanasema hata kama alimtengeneza, mtoto amekuja kumprove mtoto, I mean baba yake kwamba nina uwezo mkubwa wa kusimama zaidi ya vile unavyodhani, zaidi ya kile unachokitarajia. Ni wazi kwamba mimi binafsi naweza nikawa na nafasi kubwa sana ya kuhakikisha unafika mbali, ama naweza nikakuza zaidi kipaji changu. Na si kambi nyingine tofauti, ni kambi mbili kati ya Wasafi Classic Baby pamoja na upande wa Konde Music Worldwide. Hapa namaanisha WCB pamoja na Konde Gang. Upande wa WCB kuna wale fans ambao wanaamini kumlinganisha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni kumkosea heshima Diamond Platnumz, ni kushusha thamani ya kipaji chake na mambo ambayo kwa kiuhalisia amefanya makubwa kwenye taifa hili. Wakati upande wa Konde Music Worldwide wakisema ukimlinganisha Diamond Platnumz na Harmonize kwenye upande wa kuimba na kudeliver, kiuhalisia unakuwa unamkosea Harmonize kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuimba live na imeprove kwenye show zake. Sasa leo bwana, video ya ngoma ya bwana Diamond Platnumz Yatapita imeachiwa rasmi. Mimi binafsi naweza nikasema ni bonge moja la video, lakini wadau na wao wamekuwa na maneno yao na uchambuzi wao, hasa Konde Gang FC. Na ndio maana akasemaje, popote alipo Harmonize, waliokuwa wanasema anatoa matambala na shoot video za 200,000, maana kauli hiyo H Baba aliitoa kwamba huwa anashoot video za harusi na anamlipa kameramani 200,000, hela ana aweze kafikia uwekezaji ambao anaofanya Diamond Platnumz ama anaofanya Rayvanny, Vanny Boy katika ulimwengu wa video zao. Sasa kikubwa alichokifanya Diamond Platnumz, kwanza kabisa, mimi kama moja kati ya wadau ambao wanafuatilia sanaa na wanajua ugumu wa kutengeneza kitu kizuri mpaka ukifikishe kwa final consumer ambaye tunafahamu ni msikilizaji na mtazamaji, nimpe kongole Diamond Platnumz kwa kuja na idea mpya, I mean, kurudi kwenye ule uzamani wake, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kumsikia Diamond Platnumz akiimba. Umu kaimba, kalalamika, kalia, lakini pia ameonyesha transformations nyingi sana za kimaisha ambazo kiuhalisia wale wasakatonge huwa wanakumbana nazo na kukutana nazo mara kwa mara. Kaonyesha vitu vingi sana vya utofauti na ameonyesha kwamba yeye amekuwa. Lakini upande wa pili hazikosi critics. Konde Gang FC wanasema Diamond Platnumz ni kama kafanya vitu vingi sana vile ambavyo kwa namna moja ama nyingine ndugu yake Asake anavifanya, kukusanya watu wengi kwenye video, kufanya na watu wengi. So ni critics kwamba bado anaendelea kuendeleza nguvu yake ile ile ya kurudia idea za watu. As I told you before kwenye moja ya video zilizopita kwamba leo kwa bahati nzuri ama njema, Hatua TV tumetembelewa na moja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki. Hapendi kujitambulisha kwa sasa kwa sababu ni producer ambaye huwa anakaa nyuma ya vipindi vingi vya radio hapa, lakini kwa sasa anafanya kazi na kituo kimoja kikubwa tu hapa nchini. Ameamua tu bless leo apite ofisini tukamdaka hapa. Mimi swali langu kwake moja kwa moja, sitaki nipoteze muda, namuuliza kwanza, je, alivyoitizama video ya Diamond Platnumz na mambo ambayo wanayazungumza wanaohusisha na Harmonize, kwanza tukianzia labda kwenye kumuhusisha Diamond Platnumz na Harmonize, wako sahihi? Ni kweli wanamkosea Diamond Platnumz heshima? Pana maswali mawili. Je, wako sahihi kumlinganisha Diamond na Harmonize ama wanamkosea heshima?
Tukiliangalia hili swala inabidi uliangalie katika pande zote mbili. Katika swala la kukuza mziki, they are right.
Kwamba kumlinganisha, sababu ni generation ambayo inakuja. Of course Diamond hato last milele, kwamba yeye ataishi milele kwenye industry. Kwa watu wanatakiwa waje kama hao kina Harmonize waibuke wamchallenge na vitu kama hivyo. Na tukija kwenye upande wa nyimbo hii ambayo imeachiwa leo video, japo audio ilitoka mapema kidogo. Nyimbo ni nzuri ukizingatia, ni nzuri kwa wakati mzuri. Kwa nini nasema kwa wakati mzuri? Ukirudia nyimbo ambazo amezifanya Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, nyimbo nyingi of course kafanya kiukongwe.
Sema tu mbovu, nyosha maelezo.
No, sijamaanisha mbovu. Kwenye upande wa nyimbo, kila nini mlaji anataka nini?
Yes.
Yeah, sometimes unahitaji tu kuwa unahitaji kuwa entertained.
Inategemea na sikio
Kwenye hilo ana win.
Na entertain kweli.
Na entertain. Kwa mfano Chitaki, una ujumbe gani? Ni Chitaki, Chitaki of course.
Producer hivi wewe ukiwa barabara unaweza ukaimba Chitaki na umri wako?
Hapana, kwa jinsia yangu siwezi.
Chitaki?
Actually ni kazi nzuri sababu unapofanya kazi unafanya, sio kila mtu lazima umridhishe. Of course kuna watu wanaipenda hiyo Chitaki na wanaielewa, wanaenda nayo.
Na wanaenda nayo kabisa. Na ikipigwa maeneo mimi mwenyewe nimetingisha kichwa nisiwe mwongo, ugumu ni kuimba tu Chitaki, lakini ngoma kali.
Kuna watu wanaimba lakini brother.
We.
Ndio, ni nyimbo ambayo kuna watu wanaimba lakini kiuhalisia tukiangalia kwenye upande wa message haikuwa na message yoyote. Na hii nyimbo ambayo ameachia hivi sasa unauona ujumbe, ina inspiration, hata mpangilio wa video, though watu wanasema kwa kimwiga Asake sio na vitu kama hivyo. Lakini wanachotakiwa kujua watu, hivi vitu sio kuiga. Hivi vitu vinakuwaga automatic, vinakuja. Kiuhalisia hamna idea mpya.
Yes.
Idea zote zipo, ni kuboresha.
Kuboresha tu mambo watu walishafanyaga.
Washafanyaga, kila kitu kimefanyika duniani. Yaani kila kitu kishafanyika. Sababu ukisema anafanya Asake, alianza Kanye West.
Yes. Sana sana.
Alifanya hivyo vitu. Kwa sio Asake alifanya. Labda yeye amemcopy Kanye West.
Yes.
Kwa nini Asake?
Lakini pia kuna goma la kitambo pia la Lucky Dube naye kakusanya watu kibao kwenye video moja.
Exactly. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo na vinakuja kwenye sanaa. Ukiwa kuna baadhi ya idea utaona kuna miaka, kwa mfano mwaka jana ilikuwa mwaka wa mapiano, watu walifanya sana mapiano.
Yes, nayo mno.
Sasa inawezekana kwa upande wa video mwaka huu ndio upande wa video zenye zinazohusisha watu wengi.
Watu wengi na Rayvanny, yes, naye kakusanya watu kibao.
Umeona video ya Rayvanny? Kuna almost watu 200. Inaweza kama 200 na lakini sio nzuri.
Wengi mno na kali.
Ni kali kabisa. Same same kwa Diamond Platnumz. Ni video ambayo ina watu wengi, mnaweza kusema amemcopy Asake, lakini ni nzuri, idea nzuri, ka organize vizuri, ukiona shot wamezipanga ni nzuri. Of course ukiangalia hiyo video mwenyewe una enjoy.
Unakubali, yes.
Kwa upande huo unaweza nikasema amefanya kitu kizuri, na Makonde naye anajitahidi, na inawezekana Makonde akawa anampa challenge ndio maana anafanya vizuri, sababu kwenye upande wa ujumbe Harmonize anajua.
Anafanya vizuri zaidi, okay. Anaua.
Na kinachombeba ni kwamba anaweza atafanya nyimbo mbili ambazo ni ovyo, lakini ataachia dude, sababu ni mtu ambaye ana release nyimbo nyingi sana pia.
Akirudi. Naam.
Katika wasanii ambao wanaachia nyimbo kali na nyingi ni Harmonize. Kwa Harmonize mwacha awepo, am challenge Diamond.
Okay. Kwa wale wanaosema anamkosea heshima ni kama hawako sahihi.
Naweza nikasema hawako sahihi, sababu Harmonize naye ni kijana ambaye anakuja vizuri, anafanya vizuri. Asingekuwepo Diamond inawezekana angerelax. Diamond kaahidi kuachia sijui ma video, nyimbo kibao.
Yes. Naam.
Muziki ndio unachokihitaji.
Kwa sababu kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanampa pressure.
Wanampush, wanampa pressure.
Yes.
Angekuwa competitor yake ni mtu ambaye amerelax, of course naye ingempa kurelax, asingeendelea kukua, sababu still anahitaji kukua.
I say.
Yep.
Still anahitaji kukua na hicho ni kitu kikubwa zaidi. Leo tumepata madini mengi sana bana. Kiuhalisia, if you didn't check the video, nenda kaitizame na unaweza ukapata ama ukajifunza kitu mle ndani. Kikubwa kama alivyosema producer hapa bwana ni kwamba kuna mabadiliko makubwa sana aliyofanya Diamond Platnumz, mpangiliaji wa zile shots, matukio kwa ujumla, namna alivyokaa, mtu anaota na anatamani maisha fulani, lakini unaamka unakuta vile vile apeche alolo. Lakini maisha yanaendelea. Lakini pia kwa wale wapendanao bwana, ni mwezi wenu huu mahususi kabisa. Ili goma la Diamond Platnumz nadhani litatumika sana na vijana wa ovyo wasiotaka kuwapa surprise na kuwafurahisha wapenzi wao ndani ya mwezi huu. Lakini pia Inaenda kuwakumbusha wale dada zangu wa ovyo vile vile wanaoamini kila Valentine's Day wao ni watu wa kupokea zawadi tu kutoka kwa wanaume na si wao kutoa. Maoni yako ni nini, ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.